Kabisa, tunamshukuru Mungu.
Okay, sawa. Dakika kama 4 zilizopita mimi na msikilizaji tumesikiliza wimbo wako wa Wape Muda.
Okay.
Yes, kazi imetoka miezi kama 3 iliyopita na huko YouTube na watazamaji wa kutosha. Vipi, nataka uniambie kwamba muda ndiye mwalimu mzuri ambaye hajawahi kumiss ratiba yake.
Yes, muda ndo kila kitu. Muda inafiti kila eneo, yani katika eneo lolote, katika jambo lolote, ya muda ndo kila kitu.
Nimesikia kauli kwenye hiyo wimbo ikisema kwamba hata Yesu tumpe muda kwa sababu anatenda kwa wakati. Hii inakuwa vipi na kwa nini iko hivyo?
Ya hii hapa nimesema hata Bwana Yesu tumpe muda kwa sababu yeye ni baba, na baba huwezi ukamwamrisha kwamba baba anataka hiki.
Mm.
Ah, ah. Baba yeye anafanya kwa wakati wake, kwa kuwa yeye anajua kile tunachokihitaji zaidi na anajua hitaji la kila mmoja, basi yeye hufanya kwa wakati wake. Kwa hivyo naye tunampa muda.
Okay, hapo ni nzuri. Nikipita kwenye comment kule YouTube naona kuna watu wanasema nawapa muda tu, hongera kipenzi, ujumbe mzuri, video kali, we mwenyewe unatisha sana. Hivi comment za hivyo huwa unazichukuliaje na zinaleta mchango upi kwenye huduma yako?
Komenti za hivyo mimi nazichukulia kwa ukubwa, kwa sababu mtu anapokomenti kwamba nawapa muda, huenda kuna watu wamemchukia au kuna watu wamempenda, mwisho wa siku wakamwacha njiani, walipomwambia tuko pamoja, mwisho wa siku hawakufika naye, hawakufikia malengo naye. Kwa ndio maana huyu mtazamaji, sema msikilizaji, huwa anasema nawapa muda.
Mm. Okay, sawa.
Kwa hizo komenti za namna hiyo mimi huwa nazifurahia sana, naamini kwamba wimbo umegusa watu.
Na idea ilitoka wapi? Kuna mtu alikuzingua huko kwenye harakati zako?
Hapana, hapana, kuna mtu aliyenizingua.
Mm.
Ndio maana humo kwenye wimbo kuna ujumbe ambao umetoka hata kwenye Biblia. Nimetolea mfano wa Yusufu, na Yusufu alivyouzwa utumwani na ndugu zake, lakini mwisho wa siku Mungu akambariki, akamuinua, akawa waziri mkuu.
Ndio. Okay.
Kwa sikupata kwenye changamoto za maisha yangu mwenyewe, nadhani ni muda tu ambao Roho Mtakatifu akaamua tu kuachilia ujumbe huu.
Sawa, Jema, nikizingatia kazi zako nyingi zina kitu zinazungumza kwa mtu anayezisikiliza. Wewe nataka utuweke wazi kama mhusika wa hizi kazi, ukitokea kwenye zile nyimbo zako za zamani za Uweza, hizi ambazo umezitoa juzi kama hii ya Wape Muda, falsafa yako ni ipi haswa kwenye huduma yako? Yaani wewe kwa ujumla umebeba vipi? Yaani tukisikia kitu okay, huyu ni Jema huyu.
Aha. Okay, mimi sijabezi kwenye kitu kimoja, ila huwa namsikiliza sana Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni mwaminifu, huleta kitu kwa muda sahihi.
Mm.
Ndio kama hiyo Wape Muda umekuja kwa muda wake sahihi, ilikuja Uweza nayo kwa muda wake. Maana Uweza pale nilionyesha kumsifu Mungu, yani kumwambia mtu, kumfariji mtu kwamba ni katika hali yoyote ile amini kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza kuinua, kuponya, kubariki. Yako wapenzi wasikilizaji wasinikariri kwa namna moja tu. Okay.
Kwamba wewe unabadilika kama kinyonga.
Hebu tukae katika utulivu tu wa Roho Mtakatifu. Amen.
Okay, sawa, jambo zuri. Sasa dadangu, muda wetu sio rafiki, tuna dakika 1 na sekunde kadhaa za kusema na wewe. Nataka tuongee kirafiki, friendly kabisa. Nikihitaji kupata kazi zako nafanyaje ikiwa ndio kwanza leo nakusikia redioni ukifanyiwa interview na Marushwa?
Okay. Ukitaka kupata kazi zangu ingia moja kwa moja YouTube, andika Jema Mwankugha. Jema Mwankugha, nyimbo zangu zitakuja zote hapo. Audio, video utazipata.